Ugenini kwenye wachezaji mlionaje?
Kwenye kamera aje hapa. Si wazi.
Tulikuwa na mchezo mgumu, lakini kikubwa tunashukuru kwamba tumemaliza mchezo ule na focus yetu sasa hivi ni kwenye mchezo wa nyumbani. Yeah.
Kuna namna ambavyo mmeweza kuvunjika moyo baada ya kuweza kupoteza alama tatu za ugenini.
Hatujawahi kuvunjika moyo hata siku moja na tumepoteza. Nafikiri kupoteza ni kujipanga katika mchezo wetu wa nyumbani. Nafikiri sasa hivi nguvu zetu kubwa tunazielekeza katika mchezo wetu wa nyumbani.
Pengine labda kocha pamoja na benchi la ufundi wameweza kujaribu kukaa na nyinyi kwa muda mchache kuweza kuwaandaa kisaikolojia kuelekea katika michezo ambayo inafuata.
Kikubwa kama walimu, kuna vitu ambavyo wao katika ule mchezo wameviona. Nafikiri tutaelekea katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba tunavirekebisha na tuweze kufanya vizuri katika mchezo unaofuata.
Kapteni, hongera sana kwanza kwa kufunga goli.
Asante.
Bana, watu wengi wanazungumza sana ile goli. Goli limekuwa zuri sana. Kwa kweli ulikuwa moment gani, yani ilikuwaje mpaka unaenda kufunga ile goli?
Goli zuri na nafikiri kikubwa ni kuhakikisha kwamba tuna focus katika mchezo unaofuata. Mengine yashapita.
Mchezo mlianza vizuri kwa kuongoza kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mambo yakawa tofauti kwenye dakika 2 tu, 3 mpaka 5 za kipindi cha kwa dakika za mwanzo wa kipindi cha pili. Changamoto mlipitia nini kwenye zile dakika?
Yaani zilikuwa ni dakika ngumu sana. Ukiangalia tumepoteza katika dakika 5 tu, na mechi ndio imeweza kuishia pale. Na ukiangalia magoli yetu tumeweza kujifunga. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunarudi katika uwanja wa mazoezi na walimu wetu na kuhakikisha kwamba yale makosa ambayo tumeyafanya katika dakika zile chache hayawezi kujirudia na tunaweza kufanya vizuri katika mchezo ambao unaofuata nyumbani.
Je, mfumo wa mwalimu umewaathiri vipi wachezaji katika pitch?
Mfumo haujatuathiri. Kikubwa tumefuata maelekezo ambayo walimu wametuelekeza na naamini tuliyafanya vizuri, japokuwa tu ni mistake ndogo ambazo zilifanya tuweze kupoteza game.
Mohamed, pengine labda hali ya hewa, mazingira na ugeni pia unaweza kuwa ni moja ya sababu yenyewe kuweza kupoteza mchezo.
Sio sababu, japokuwa hali ya hewa kidogo ilikuwa ya ubaridi, lakini tumeshacheza katika mazingira kama yale. Kikubwa tu mimi naamini tulicheza vizuri, japokuwa tuliweza kupoteza ule mchezo. Lakini kama walimu nafikiri wameweza kuona makosa ambayo yamefanyika na naamini tukifanya kazi tutafanya vizuri katika mchezo.
Kapteni, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo huu.
Kikubwa sasa tumerejea nyumbani na naamini watajitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba kuja kutusupport na tunafanya vizuri.
Kila la heri.
Captain, mnakwenda kukutana na timu ambayo haina alama katika kundi lenu, imetoka kupoteza pia kule nchini Angola. Pengine hii inaweza ikaongeza ugumu kuelekea katika mchezo wenu huu, kucheza na mtu ambaye hana pointi hata moja.
Kikubwa ni mpaka yupo katika group stage, naamini ni timu nzuri. Kwa kupoteza katika michezo yake iliyopita haimaanishi kwamba sio timu nzuri. Kwa hiyo kikubwa tunahakikisha kwamba na sisi tunajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunavuna alama kwake.
Ni wewe kama kiongozi wa wachezaji sasa, ukiwa na wachezaji yani nje na benchi la ufundi, unazungumza nini na wenzako?
Kikubwa kwamba tuna mazungumzo yetu ni kwamba mchezo ambao umepita umepita. Sasa hivi tunarejea nyumbani na sisi tutakuwa katika uwanja wetu wa nyumbani kuhakikisha kwamba lazima sisi uwanja wa nyumbani tuweze kutumia vizuri, tuweze kuvuna alama tatu.
Mashabiki wana imani kubwa na nyie kwa kauli mbiu yenu kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Zungumza nao sasa, unawaahidi nini? Kwa sababu tunafahamu kwamba wanaanza pia kuhamasishana kwenda kujaza uwanja siku hiyo.
Kikubwa tarehe 15 tuna mechi muhimu sana na mechi ambayo itatuweka katika nafasi nzuri na naamini watajitokeza kwa wingi, na hiyo imekuwa ni kawaida ya wanasimba na wapenda michezo wote kwa ujumla. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba ya wachezaji niwaombe mashabiki wapenzi wa Simba Sports Club waweze kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 15 kuja kutusupport vijana hao na kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunaondoka na alama tatu.
Kila la heri.
Asante.